Namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii nyingine tena. Hebu tuombe. Baba mwema, ukawe nasi katika tafakari hii, katurejeshe karibu na wewe kwa jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema ujasiri wa kuomba. Je, unao ujasiri wa kuomba? Ujasiri wa kuomba. Katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari ule wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hebu tuangalie siri katika ujasiri huu wa kuomba. Siri iliyoko katika neno la Mungu ili uweze kuwa na ujasiri wa kumwomba Mungu. Jambo la kwanza ama siri ya kwanza, neno la Mungu linasafisha. Ukiwa na neno la Mungu litakusafisha. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilishika neno lako. Kwa hiyo tunapolishika neno la Mungu, tunapolifuata neno la Mungu, neno la Mungu litatusafisha. Lakini siri ya pili iliyopo katika neno la Mungu, neno la Mungu linamfanya mtu awe safi kitabia, mwenendo na kufikiri, hata kuzungumza na kuongea kwake. Ukiwa na neno la Mungu litakubadilisha, litakufanya uwe safi kitabia, mwenendo, kuzungumza na kufikiri. Lakini tukisoma kitabu kile cha Yohana 15 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno la Mungu kumbe linatufanya tuwe safi. Yeah. Neno la Mungu linatufanya tuwe safi. Lakini pia siri iliyopo katika neno nyingine, neno la Mungu linaleta majibu ya maombi. Ikiwa kuna watu wanasubiria maombi yao wayapate, lakini kiukweli niwaambie iko siri katika neno la Mungu. Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Aha, kumbe tunapoliishi neno la Mungu, neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, tunaweza kupokea majibu ya maombi yetu. Siri nyingine ni kwamba neno la Mungu linatupa ujasiri wa kumuomba Mungu. Kwa nini? Anasema katika hiyo hiyo Yohana 15 mstari wa 7 ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hivyo neno la Mungu linatupa ujasiri. Tukiliishi neno litatupa ujasiri wa kumwomba Mungu. Jambo la pekee na la mwisho, siri iliyopo katika neno, neno la Mungu linatuwezesha kutotenda dhambi. Neno la Mungu litakuwezesha ukiwa nalo kutokutenda dhambi. Wengi leo tumekuwa wahanga wa dhambi fulani. Shida ni nini? Hatuna neno la Mungu. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno langu, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu likiwa moyoni mwako litakuwezesha kutokutenda dhambi. Yesu anakuja. Hebu muamini yeye pamoja na neno lake na uishi kulingana na mapenzi yake kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya uzima wetu. Yesu alikufia msalabani, ametuachia neno kama dira na taa. Hebu tuombe. Baba mwema, tusaidie kuliishi neno lako na tupate ujasiri wa kukuomba na kupokea majibu ya maombi yetu. Tubariki sote kwa jina la Yesu, amina.